Mtazamaji wa Manara TV, ni wakati mwingine hapa nimekuja kuzungumza na Fumau Mshairi, atakwenda kutuambia machache kati ya mengi ambayo yamejiri kunako anga la kimichezo. Kubwa zaidi ambalo limetuweka hapa ni swala la watani zao Simba Sports Club wameshazindua jezi za msimu ujao. Fumau, mbona kama unasikitika? Fumau, vipi tena?
Jezi ina sanda.
Jezi na sanda bwana wewe.
Jezi ina saa, kwa maana tayari washajitabiria wanaenda kufanya nini.
Ina sanda. Mbona kama unataka kulia sasa?
Mimi naongea kwa uchungu. Unavalishwaje sanda ukiwa mzima? Sanda ni za watu waliokufa. Mimi niwaambie, tayari washashona sanda, tarehe 8 kuna kaburi.
We
Lazima tutawakanda, tutawashona vizuri.
bwana we.
Jeneza tushaliunda, hivi mtakuja kweli?
Bwana Fumau umetunga mpaka shairi.
Nimeamini ubaya ubwela, ndugu zangu ni jamani. Ule ile jezi au mitambala ya kufutia chooni. Jamani, uzi gani? Mi Coca-Cola, mimo nini? Yaani jezi ukianza kusoma matangazo unajikuta ona kwa ng'ombe. Mo, Sport mo, Foundation mo, nini mo. Mo mamo ya nini? Bwana, sheria ngoi una dunia yako ndugu yangu. Sheria ngoi una hapa ndio wewe unakuwaga mfalme.
Bwana kwenye utawala wake.
Sehemu kama hizi kwenye utawala wake.
Fumau mpaka shairi umetunga hapa hapa.
Nimeamini ubaya ubwela ndugu zanguni jamani. Ile jezi au mitambala ya kufutia chooni.
Kwa maana hiyo ubaya ubwela imewarudia au vipi?
Ubaya ubwela usharudia kwa Kibu Denis, ubaya ubwela umerudia kwenye jezi, ubaya ubwela unarudia tarehe 8.
Kwenye jezi. Kwani ule si ubunifu tu Fumau?
Ubunifu gani unaandika sanda?
Si ubunifu tu, wamefupisha maneno.
Kwa nini ufupishe maneno? Hivi unajua Waswahili? Si tunachojua pale sanda. Mpe mtu wa nje pale, yani jezi ameipata mtu wa foreign country ameichukua. Soma sanda. Anajua jana alitengeneza uzi Sunderland. Kuna sehemu nyingi akili sheria ngoi. Maua yako baba.
Maua yake unampa.
Yanga tunaenda kuwafundisha jinsi gani ya kwenda kuzindua uzi, jinsi gani ya kwenda kutambulisha jezi, jinsi gani mauzo ya jezi yanafanyika.
Kwani utambulisho wao wewe haujakukosha kwa namna yoyote?
Jezi wameanza kuizululisha. Vijora vya SGR gani bwana?
Imepandishwa SGR lakini ile.
SGR bure.
Watu wamepanda SGR bwana.
Watu wameachwa wamelia leo, umeona? Watu wamelia, mimi leo nimelia. Nimelia kwa nini wanateseka? Watu wamekaa kama yatima. Tumeachwa sio wamekuwa wanapandana wenyewe wanapojua. SGR ilitakuwa kutingishika hivi kwa sababu ya tumbo la Mzalamu, mfikishie salamu. Nusu ipate ajali SGR.
Bwana Fumau, swala la Kibu Denis kwanza umeliona?
Bwana Kibudika kibia kila siku anashindia muene jina karanga. Sasa ile hali ameamua kukimbia. Alafu ni pesa ambayo hajawahi kuipata, na ndio maana wachezaji wa Simba wanalipwa pesa ndogo. Kibu Denis milioni 400 ile. Kaenda Marekani, karudi huku, hajawahi. Sasa kwa hiyo Kibu kakimbia. Ubaya ubwela umeanza kuwarudia.
Wao wenyewe.
Hawakujua maskini ya Mungu msemo ule. Na kama tayari ushatengeneza misanda, kwa nini usitengenezewe na jeneza? Tarehe 8 kuna jeneza.
Bwana wewe, Fumau unaanza kutamba mapema Fumau.
Mimi na kikosi.
Tarehe 8 Simba na Yanga hiyo unaizungumzia?
We, kumbe Simba na Yanga.
Simba na Yanga hiyo ndugu yangu.
Hakuna anayetoboa. Nani? Nani unasema yeye huyu hapa anaweza akaitikisa pale nani kwa madunduka?
Kuna Jani au huwa pale. Mchezaji tumeona matokeo kila siku anafunga yeye pale.
Ahua mchezaji unamtaja kama unakoa. Ahua, ahua. Nini?
Mbona nyinyi mtaja yao yao huko mnakuua?
Klatos chuta chama air course at hula. Sijui unaelewa?
Rudia.
Air course at hula Klatos chuta chama. Ahua. Ahua. Wewe vipi unanitemea mate?
Kwa hiyo hujatishwa chochote na usajili aliofanya Simba?
Hakuna usajili ambao mzuri pale hata kidogo.
Kweli?
Wanamleta Joshua Mutale, sijui eti mtu ana miaka mingapi alisema?
Wanasema wana Joshua Mutale. Hata 25 hajafika yule.
Yule babu kiwaraza kipo. Yaani yule na Saido tumbo moja, mama tofauti. Kiwaraza hapa yule Mutale.
Lakini wanasema wana vijana wengi kuliko nyie.
Sasa tunataka tukaoneshe vijana na watu wazima waliopata. Mtu mzima da tunakutana tarehe 8.
Dawa.
Leteni vijana wenu wakaruke. Vijana huwa wanacheza cheza na mapempasi, wacheza makopo.
Kwa hiyo wewe uamini kwenye vijana.
Simba wakimaliza mazoezi wanaanza kucheza kula mbakishie baba Misri. Walitaka wafukuzwe kwenye ile hoteli, wanaleta michanga wacheza kula mbakishie baba kidalipo kwa sababu watoto.
Bwana.
Sasa huku unamchezesha Chama mambo hayo. Unamfuata Aziki, mtu mzima na anajua. Kwa hiyo
Bwana, kwa hiyo kwa watani zako wewe unahisi wamefaulu katika eneo gani? Tuanze kwenye usajili, uzinduzi wa jezi, mpaka walipofikia hivi sasa kwenye hamasa.
mpaka sasa hivi walichofaulu Simba ni kujishonea sanda, Na Kibu Denis kuwakimbia.
Ndio iliyofaulu hilo.
Ndio alofaulu.
Ubaya ubwela. Slogan hiyo, huoni kama imeenda?
Imeenda lakini imewarudia. Imeenda kwenye nini? Udugu mara acholile kachola. Wewe uogopi?
Wewe uogopi?
Yeah.
Bwana Fumau.
Kuna watu ndio wenye misemo yao. Wewe hivi unaongea nini wewe Betha wewe? Kuna watu wenye misemo yao akifanya ndiye hapa hivi.
Ndio. Hii hapo.
Wewe unatamka una Mungu hajakujalia karama ya misemo. Haya umesema ubaya ubwela, umeanza kurudia kwa Kibu. Umekurudia kwenye mijezi. Na laana ya watu kulia leo pale station kwenye SGR, wallahi itawarudia. Watu wanalia tumeamka saa 8 usiku. Tunakuja wanapandisha na kindugu, mzee wa saruti ingia. Mzalamu mpaka kabebwa. Apiti mlangoni.
Kisugu.
Aha. Kisugu ingia. Yaani wanabebana bebana, watu wameachwa nje wanalia. Mambo gani haya?
Ndio.
Timu haiwataki mashabiki, mashabiki wanajiforce.
Unabagua.
Sasa wewe unaenda afu wameenda Misri yetu wamecheza mechi wameshinda 3, wanakuja kutuambia tumeshinda 3. Si mechi hatujaiona mechi, si mechi yetu tuliocheza na Augsburg. Unajua ukifuata shabiki wa Simba ukimwambia Augsburg anajua labda kifaa cha kutunzia vitu fulani au kumbe timu.
Kumbe timu.
Tukawa na elimu pia kichwani hamna.
Na nimeona mmepostiwa kwenye ukurasa wa Bundesliga bwana.
Ndio timu kubwa zinavyo kawaida na tabia za timu kubwa zipo hivyo. Wameenda kule wamecheza na wahudumu wa hoteli waliofikia vibonge.
Hizo za ndani hizo.
Mechi yao ya kwanza wamecheza wamefungwa goli 6-2 wamevunga. Wamecheza mechi ya pili hatujaiona kimya. Afu wote Ahua kashinda, Ahua kashinda kwa jinsi gani? Sasa tumemuona. Tunaona kina Jumanne wanashinda hivi live unawaona. Au kina Ahua wanashinda kwa design ipi? Tunakutana tarehe 8.
Fumau, kabla ya tarehe 8 hapa kuna semaji Haji Manara. Bwana, kifungo kimeisha. Semaji liko huru. Limerudi tu, limetupa misemo yake.
Kwanza
Udugu mala, kacholele kachola.
bwana, kwanza limerudi likwambia I'm back. I'm back. I'm back. Mwenye maiki zake nimerudi. Yule bwana mtu Mungu kamjalia. Unajua bwana Mwenyezi Mungu anaumba na kila mtu anampa shani yake. Tuna shani yake. Na Manara kuna, yani wewe Betha huwezi kuwa mimi, mimi siwezi kuwa wewe, huwezi kuwa Manara, Manara hawezi kuwa wewe.
Kabisa.
Kwa hiyo yule Mwenyezi Mungu amemtengia sehemu yake. Ndio maana akamwambia Manara imba mashairi sasa hivi hawezi. Manara ataimba mashairi. Sifa ni yake, Mwenyezi Mungu mpe maiki.
Hawezi.
Kwa hiyo ndo unaona hapo. Kwa hiyo Manara kajaliwa iko kitu chake, mashallah, Mwenyezi Mungu kamjalia neema yake na karudi. Hivyo wewe shumu unaalikama una Haji Manara yupo. Mungu wangu.
Bwana we, vita hapo.
Udugu mala.
Kwa wapinzani hapo.
Bugatti akivuta ile mimaiki pa akasema lake tu. We karudi tu pale kuna watu wamezimia tayari.
Walizimia.
Karudi tu watu tayari wamezimia.
Hivi nalikumbuka ile shairi lako, kuna siku nimekuona umeposti bwana, ulikuwa mdogo sana Fumau bwana, ile posti ulikuwa mdogo kweli kweli. Lile shairi unalikumbuka mpaka umri huu?
Siwezi kulisahau kwa sababu anaitwa El Bugatti Haji Sande Manara, wengine hawampati kachili hana papara, hodari kwa mikakati sio semaji uchwara, mwite huyu jila bosi Bugatti ni mmoja, Bugatti mmoja.
Hebu tupe kidogo bwana Fumau. Wow. We. Mmoja tu. Na atabaki kuwa yeye.
Atabaki kwa bwana, kazi wanayo. Ally Kamwe huyu hapo, Haji Manara huyu hapo. Utachagua wewe upigwe mapigo yapi?
Utachagua wewe.
Upigwe mapigo?
Yapi? Na siku ya mwananchi bwana amesema atakuwepo kwenye kutambulisha wachezaji. Tuanzie hapo kwenye kufunga kamba za viatu.
Ndo upekee unapokuja. Manara ana bahati, nikukumbushe. Amemfunga Clatous Chota Chama, amefanya makubwa hapa Tanzania.
Ni kweli, ni kweli.
Amemfunga Faisal Salum viatu. Huyu hapa umemuona mazuri aliyofanya.
Kweli.
Ajeshia hapo akamfunga na nani huyu? Hawa wawili? Nadhani wawili hao.
Chama na Fei.
Chama na Fei wote wamefanya makubwa. Zamu ya nani? We Stefani Aziz Ki kafanya nini?
Aziz Ki.
Katoka pale kachukua mfungaji bora na kafanya makubwa.
Bora.
Anaenda kufungwa kiatu safari nani? Tusubiri mikono ya Bugatti ile.
Wewe unatamani nani kwani Fumau eh?
Mimi yoyote tu mikono ya Bugatti inaenda kuamua.
Wewe sema unatamani nani?
Ile mikono ina karama.
Au atarudi kwa Chama? Afanye balaa tena upande wa pili.
Bwana sijui atamchukua nani? Amchukua hata Dube hata Jumanne.
Hata Dube.
Wote Chama tayari kashafanya makubwa. Pale anakuja kuendeleza tu mambo kama hayo. Wewe
Litaenda kuwakera kwa kiasi gani semaji? Limerudi na moto wa kweli.
kama mwenyewe alivyokuambia I'm back. I'm back. Karudi.
Karudi.
Yule afundishi kukera. Bugatti kero zake zinaeleweka.
Zinaeleweka.
Yaani kurudi kwake kuna watu tayari matumbo.
Presha nyingi. Hivi wewe umemisi kitu gani kwenye ligi Fumau?
Mimi nimemiss burudani.
Burudani zipi hizo?
Burudani. Yani unajua kuna vitu fulani.
Burudani ziko nyingi.
Kabla ya mechi kuna tambo zile. Ushanifahamu?
Zile tambwe zako sasa zile.
Pap. Unaongea kabla mechi, afu mechi imeisha kuna burudani. Mpira sio tu uwanjani dakika 90 na maneno.
Ni kweli na maneno.
Ushanifahamu? Kwa hiyo kwenye mpira sisi tumemiss burudani nyingi za usemaji za nini.
Burudani.
Kwa vitu kama hivyo. Wewe usimuona Manara ndo kavali usemaji. Yaani hiyo haipingiki.
Haipingiki.
Yaani kaiongezea thamani kazi ambayo ilikuwa inaonekana kama lokoloko. Kila mtu sasa hivi atamani uombe unataka kuwa
Anatamani kuwa msemaji wa timu. Sawa sawa.
shughuli ipo.
Shughuli ipo kwenye tarehe 8.
Tukutane tarehe 8. Nirudie shairi langu nisirudie?
Lipi hilo? Mashairi mengi wewe nawe.
Tunahesabu 1 mpaka 10, anza.
1,
Yanga inavutia ndo klabu namba 1.
2,
Makombe tutachukua mpaka watu kubali.
3,
Uwanjani tukiingia si chini ya goli 3.
4,
Hatujawahi kutania yapime uyaone.
5,
Inanikumbusha mbali tuliwakanda goli 5.
6,
Yani ni kuficha ficha tuliwafunga madunduka.
7,
Mpira wa nchi Yanga pekee ndo baba.
bwana we 8,
Kama wewe unabisha walete timu tarehe 8.
9,
Hapo ndo unapojua Yanga inatikisa.
10.
Ukimuona kwa mpiga tangu mkofi yupo. Walete watakuja.
Fumau umetisha bwana. Kwenye tarehe 8 pira la Mwalimu Gamondi, kipi hasa ambacho umekimisi?
Pirola, subiri kwanza, unampa mtaja Gamondi ana shairi lake.
Gamondi pia na shairi lake.
Pirola Argentina chini ya kocha Gamondi.
Haya.
Pasi zimenona nona vinkolo mbwezo ndindindi.
Haya.
Wekolo ukinuna nuna Yanga kwetu ni ushindi.
Haya.
Yanga ina sisimua, Yanga ina hii Yanga
Inaburudisha. Fumau utatua. Fumau utatua kaka.
bwana. Hii Yanga itawaua watu. Hii Yanga ita
Utatua. Hivi Fumau, kwenye kumbukumbu zako, wewe ni shairi la ngapi unalitungia timu?
Ameshasahau, yapo mengi mno.
Maana una mashairi
Nayo mengi mno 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 mno. Yaani nashindwa hapa nichambue. Kuna mengine nimeyatunga mpaka nimeyasahau.
mpaka umeyasahau.
Nakumbuka tu kuna shairi moja tunamaliza dabi watu walikula 5, nikasema wananchi tunavimba Yanga tumempanda dau. Tumempasua Simba amelia kama nyau nyau. Kwa mambo yangu hayo mimi
Hivi hiyo huo unaandaa kabisa au linakuja tu muda wote ukiwaza kitu?
talent wewe. Mimi niambie chochote. Yaani niambie chochote. Niambie chochote. Sasa wewe nakupa nafasi niambie chochote. Nitunge nini?
Mimi nimeachwa nitungie shairi.
Da, umeachwa.
Nimeachwa mfano.
Huruma na kuonea dada Betha, pole sana.
Asante bwana.
Yani ni kung'ang'ania mapenzi yanakukondesha sana.
Bwana we.
Unapaswa kutulia, kuna mambo mengi ya kufanya. Kuna lingine.
We Fumau we. Bwana Fumau, mimi nisikupotezee muda wako hapa, kuna game inaendelea Yanga huko bado inakiminya kule South Africa.
Ndo ishara za timu kubwa. Tupo South Africa, tumealikwa. So hatujajiendea, tukitoka pale tarehe 28 tuna game.
Mmealikwa.
Twende tukaangalie kikosi chetu na tunawapima. Wakae chini waangalie mifumo yetu wakalili, ndo tuje tarehe 8. Mwalimu Gamondi anawajua.
Shukrani sana Fumau.
Amina, amina.
Bwana, huyo ni Fumau mshairi, umeweza kumsikia kwa namna ambavyo amezungumza hapa. Mashairi bado ni ya moto kweli kweli. Fumau ni yule yule, hajabadilika. Anasema kwamba subirini ligi itakapoanza. Mimi sijui ligi itakuwa na ushindani namna gani na itakwenda kumalizika vipi. Naitwa Betha Mswaga, nyuma kamera ni Not 7.